Okay, hata na wengi wananisalimia kilugha.
Nakusalimiaje? Muraho.
Muraho, kama ni asubuhi.
Mwaramutse.
Mwaramutse.
Wewe unawajibia na wewe mwaramutse.
Mwaramutse neza.
Nkora byinshi bimbuza gukora ubushake bwawe Mana, ubushake bwawe, ngambirira buri munsi gukora ibyiza.
Tunawasalimu nyinyi nyote rafiki za METHOS mahali mlipo ulimwenguni. Hata tunatarajia ama tunaamini kwamba mko mpo wazima, na inawezekana kama haupo mzima, inawezekana hapa ulimwenguni, lakini tunakuambia pole sana, jipeni moyo, Yesu ni Bwana wa maisha yetu. Asante sana kwa wale ambao wanatutazama kwa TV ya METHOS TV, tunawakaribisha sana. Leo kama vile desturi yetu ya kuwatafutia waalikwa, tumemwandaa mwalikwa wa thamani sana. Yeye ni Mkenya lakini sana ni Mkongo. Hiyo unaona anafanana na Wakongo, hata na mavazi yake ni Kikongo, dressing ni Kikongo, kuimba ni Kikongo, kuongea ni Kikongo. Huyu kabisa amekuwa Mkongo. Sasa tunataka kwanza wasalimie watu ambao wanatazama METHOS TV.
Naitwa Susan Maina. Zaidi nimeokoka na mpenda Yesu katika maisha yangu. Amen.
Wewe ni single, wewe uko na bwana ama watoto?
Mimi ni mama, nimeoleka, mama wa watoto wengi.
Watoto wengi?
Yeah.
Hakuna namba eh? Aha. Uko na bwana?
Niko na bwana.
Yes.
Mmoja.
Yes. Ukoo wako wewe ni Mkikuyu, ni Kale, ni wewe?
Kwa ukoo mimi ni Mkikuyu.
Wewe ni Kikuyu? Wakikuyu ni watu wa muhimu sana. Watu ambao wanajua biashara sana. Si ni sawa? Tuongee kwa Kikongo, najua wewe ni Mkongo lakini acha tuongee Kikongo. Namaki.
Ni meza.
Urakomeye.
Turakomeye.
Uri umuki?
Mkikuyu.
Aha. Wewe uri umukobwa cyangwa uri umumama? Msichana ama Wewe ni mama.
Mama.
Wewe unajua Wakongo wa kiasili ya Kinyamulenge?
Tuseme nawajua kwa kuvaa vizuri, kudance na kuomba sana.
Na kuomba sana. Aha, umewaonaje? Umewakaribisha hapa Kenya, mnaishi pamoja nao, wewe unaomba pamoja nao, umewaonaje?
Okay, si wabaya, ni wazuri. Vile mimi nawajua, ndio maana mara mingi nashiriki katika church ya Wakongo.
Ni wazuri sana.
Sana.
Kwa nini umejoin hiyo kanisa wa Kongo?
Juu kwa maombi wako mbele, kwa kudance wako sawa. That's why.
Kisirimba, unajua Kisirimba?
Kidogo tu.
Kidogo kidogo.
Yeah.
Kwa mambo ya kuishi pamoja, neighbors, mnaishi aje na wao?
Okay, tunaishi vizuri. Hawana maneno mingi. Hawana vita. Ni wapole. Ni watulivu.
Oh. Aha, ulipowaona Wakongo hapa Mwiki walikuja kama wakimbizi. Mmeona tofauti gani na Wakenya?
Okay, tofauti yenye nimeona na Wakenya sana ni kwa kwenda mara mingi katika nyumba ya Mungu na zaidi kuomba sana.
Wanaomba sana.
Sana. Si sawa Wakenya tuko kwa shughuli hapa na pale kwa biashara.
Kwani wao kwa mambo ya biashara, kwa nini wao hawaelekee sana kwa biashara?
Mara mingi okay, kwa kusikia tunasikia wanasaidiwa, so hata wakienda mara mingi church hawana hiyo shida ya pesa. Sawa, sisi Kenyans sisi hatuna kutegemea UN, hatuna kutegemea nchi za nje.
Sister, sister, sister. Kwani kweli?
Tunajitegemea sisi.
Kwani kwa hiyo ni kweli Wakongo wanasaidiwa na UN?
Nimesema kwa kusikia na wengi. Yeah.
Wamesemaje? Ati wanasaidiwa?
Yes.
Kivipi?
Okay, kifedha. Yeah.
Kwani ni wanani wanawasaidia wao? Ni UN ama ni ndugu zao?
Hivyo sasa hatujui, hata wengine ukiwauliza, wengine wanasema ni UN, wengine wanasema ni watu wao wako nchi za nje. So hatuelewi. Lakini tunasema maybe UN inawasupport.
Yes.
Ndio maana mara mingi Kenyans tuko busy.
Oh.
Yeah.
Kwani Wakenya wote wanajua hiyo kwamba Wakongo wanaishi hapa wana usaidizi mahali?
Yeah.
Wako mimi ni mmoja wao, lakini si wanafanya kazi kama nyinyi, wanaamka wanaenda biashara, wanaenda material, kama hakuna usaidizi. Sijui mimi hiyo haki, mimi siwezi kukubaliana na hiyo.
Mimi sitasema kama nitakubaliana wala sitakubaliana, Nimesikia.
Lakini umesikia. Sasa kama mtu anasaidiwa, meaning ni wadosi, unaona kama ni wadosi sana.
Wengi okay. Kulingana na vile sisi Kenyans tunajenga manyumba, hata zinapanda juu ya Wakongo. Tukienda mashule zinapanda juu ya Wakongo. Wanasema Wakongo wako na pesa. So hata mkipinga hamuna, mko nazo.
Kani Sister Suzy, hiyo haki ni hiyo issue hiyo ni ukweli nasema, nimesikia na hata na mimi kwamba wa Kenya citizen wanasema kwamba Wakongo labda wakuja hapa kabla nyumba zilikuwa chini sana, biashara zilikuwa zinatembea vizuri sana, lakini walipofika nyumba zimepanda Kila kitu hata na bei, na Wakenya wengi wanasema kwamba ni Wakongo wamepandisha, ati ni juu ya hiyo wanapata hizo usaidizi kutoka nje.
Kabisa. Kutoka
Hiyo si ukweli, hiyo si ukweli.
Si kweli.
Hata na wewe unajua.
Sijui sawa kama ni ukweli au ni uongo.
Okay, wakisema hiyo kama wewe unajua ukweli sana. Unasema wa citizen wengine. Unajua mtu akisema Wakongo wamebeba hizi vitu zetu, mali nyumba zimepanda. And try to explain them, watafsirie ni kama we ni citizen wengine ni wakimbizi kwanza, wamekuja hapa wako chini. Hata kama mtu anaweza kumsaidia ni kama mtu yake ameenda nje huko ngambo, lakini kwa mambo ya kifedha ya UN hakuna hata nduru moja. Ni lazima, ndio maana tumekuita hapa uwe nani ya kuwaambia Wakenya kwamba hatupati usaidizi. Hata sisi tumetuma manyumba imepanda, hapana. Ni juu kwanza sisi ni wakimbizi, ama ni aje?
Okay. Tuseme ni hivyo, but according to vile maisha iko juu, hasa mkiambiwa nyumba ni 8,000, hakuna kubargain, ni kuingia tu.
Hao ni Wakongo.
Yeah. Nyumba ni ya maybe Mkikuyu, juu sana sana Wakikuyu ndio wako na manyumba. Wakisema nyumba ni 8,000 mnaingia. Hakuna kusema ase mpunguziwe kidogo, mnasema hivyo tu. Sawa. Naingia.
Lakini Mkenya yeye akinegotiate na nyumba inaenda
Ina depend mna negotiate na nani. Yeah. Inaweza kuwa tuseme kwa tribes zingine, sawa, Wakikuyu na Wajaluo hawasikizani. Ni ngumu upate Mkikuyu anapea Mjaluo nyumba.
Oh.
Afadhali apee Mkongo.
Mkongo. Oh.
Yeah.
Kwa nini?
Juu ya ikikaribia election, mara mingi hawalipi.
Wajaluo hawalipi.
Yeah. Yeah.
Lakini wa Kongo lazima atalipa.
Lazima atalipa.
Yeah.
Hiyo kwani kuna fitina katikati ya Wakenya na Wakongo? Kwa hiyo nani kusema ati hawa wako mbele ama au
Hakuna fitina.
Lakini wanaongea hiyo mambo.
Yeah.
Wanaongea. Unajua mtu akiongea ni kama na huzuni, ako na huzuni ama na fitina. Ni maongezi tu.
Ni hivyo tu kuongea. Yeah.
Hiyo utajaribu kuna explain.
Unless nichunguze huko hapa na pale nijue.
Yes.
Yeah.
Oh, ni mila gani umependa ya Wakongo? Unaona ni kitu gani umependa kwa Wakongo sana? Nimeona wewe unavaa kama Wakongo, hata unafanana na Wakongo, hata uko kwa kanisa ya Wakongo. Hata tukikutana njiani hapa, haki hauwezi kumtofautisha. Na wewe, kwani hiyo hawakuambia watu wengi hivyo?
Okay, hata na wengi wananisalimia kilugha.
Nakusalimiaje? Muraho.
Muraho, kama ni asubuhi, mwaramutse.
Mwaramutse. Wewe unawajibia na wewe mwaramutse.
Mwaramutse neza. Kama ni masaa ya saa 8 hivi, muraho. Muraho neza. So wengi wanajua mimi ni Mrwanda au Mkongo.
Aha.
Yeah.
Wewe unafanana na wao kabisa. Ndio maana umewapenda.
Nawapenda tu hivi tu kwa
Ama baba yako alikuwa Mkongo, alikuwa Mnyamulenge.
wengi wanasema hivyo, but babangu ni Mkikuyu, mama ni Mkikuyu, lakini wengi wanajua babangu ni Mkongo au Mrwanda. Yeah.
Oh, ni nini umependa kwa wao sana? Nini sana sana?
Nyimbo, maombi
Sana hiyo culture yao sana. Dressing unaona iko sawa?
kabisa. Yeah.
Lakini before Wakongo wakuje ulikuwa na hiyo dressing yao ama ulikuwa na vibe?
Yeah. Hata na ya harusi nilikuwa navaa hivyo.
Huh? Ulikuwa na vibe?
Dress sawa hivi, shoulders, yeah.
Hata naona hata na vitenge, vitenge sana wanavaa vitenge.
Vitenge nilikuwa navaa tu kushona, lakini za juu tops sikuwa nashona sawa Wakongo.
Aha.
Yeah. Lakini hivi juzi juzi ndio nimeanza ku admire that dressing, kama ni vitenge ni kufunga hivyo au dress. Yeah.
Oh. Na umeona iko sawa sana.
Kabisa.
Wako Wakenya ndugu zako wakikuona unavaa hivyo wanasemaje?
Hawana shida.
Hawana shida.
Ah, ah.
Unajua Kenya wako free sana kwa kila kitu. Mtu avae kivyake, aende kivyake, hawajali. Lakini Wakongo ni kama wako na msimamo yao sana sana kwa mavazi.
Yeah.
Kwani wewe inamaanisha kwamba umeingia katika wewe ni Mnyabyinshi eh? Ama ni Mgorora?
Unajua, we Kenyans hatumind about dressing.
Yes.
Hata ukivaa inafika hapa na uende church, hakuna mwenye atakuuliza. Lakini ukivaa ukiingia church za Wakongo, watajua wewe si mmoja wao. Na wataangalia tu mavazi waone wewe si wa huko kwao. Yeah. Lakini ukivaa nguo ndefu, hata hawatajua tofauti ya Kenya, Mkongo na Mkenya.
Yeah.
Yeah.
Oh. Kwani vile kuna issues nimeona sana lakini sana sana kwa Wakenya wanaume wao wako na bibi ni kama ni mpango wa kando, mpango wa kando unajua. Kwa nini sana hiyo issues inakuanga sana?
Okay, depending na venye mnaishi.
Aha.
Maybe mnaishi kwa kupigana hapa na pale. Mzee anaamua kuhama, akipata nyumba haina amani, anatoka.
Hata kama ni Mkristo.
Yeah. Hata na mabishop wanakosea tu, wanatoka katika ndoa.
Hata na mabisho.
Yeah. Wako.
Mpango wa kando ni hiyo ni kama kawaida.
Ni nature. Ni kama ni nature. Yeah. But kama wewe unamjua Mungu zaidi na vizuri, unaweza kuwa unamjua na unamuita Mungu na maybe njia zako si nyororo vizuri.
Yeah, yes.
Unaweza kuwa unapita njia kando kando hapa na pale na watu hawajui, lakini Mungu mwenyewe anajua.
Yeah. Najua.
Ukimwamini na ukimjua zaidi, hata ndoa yako ikuwe na vita, Mungu mwenyewe atasimamisha. Yeah.
Yeah.
Lakini wale wanafanya hivyo ni wale wanasema kwa mdomo, lakini kwa roho zao hawamjui Mungu.
Mm. Oh. Wow. Nimeona wewe ni mfugaji, wewe ni Mkongo kabisa asilimia. Wewe ni uko na vitu vingi, uko na ng'ombe, uko na mbuzi, uko na kondoo, uko na nini?
Kuna ng'ombe, kuku, kuku, yeah.
Unafuga nini? Peke yake? Hapana, mbuzi.
Na mbuzi.
Na ingine?
Ah, hakuna ingine.
Kuna vingine.
Mm-mm.
Umeamua hiyo, kwani hizo ni biashara?
Okay, kwa kuku ni biashara, lakini kwa mbuzi ni vile tu unaweza weka at least na kusupport side moja, ingine side moja.
Oh, lakini kwa kuku ni biashara.
Yeah.
Mbona hujatuambia kwa kanisa tukuje tukupeleke?
Nitawaita kwa Christmas maybe, au niwauzie kwa Christmas.
Oh. Aha.
Yeah.
Sasa tunarudi sana kwa Wakongo. Wakongo wako na mashida mbalimbali sana. Wanafanya biashara, kuna mara wana mali zao zinaporwa ama wanapigwa na hao wakora. Hata tukipita hapa unawajua sana. Mtu akipanda tu wanapeleka, wanashika simu yake. Na sana sana kama ni wakimbizi. Wewe kama citizen unaonaje?
Okay, mimi huwa sifurahii. Mara mingi hata nikisikia Mkongo amekoniwa somewhere, sifurahii juu ni binadamu kama mimi. Naonanga akinyang'anywa ni kama brother yangu au dada yangu. So nitafeel, sitasikia vizuri. Yeah.
Okay. Sasa kama wewe unajua issues sana sana ya Wakongo na kwa nini amuwasaidie sana sana kwa eh?
Okay, unajua naweza taka sana, but kama hauna hiyo uwezo, hauwezi.
Oh.
Yeah.
Ni juu ya uwezo ama ni juu ya upendo?
O, kwa upendo nawapenda. Hata nikisikia unauziwa kitu fake, naulizanga aki utatoka hapo nikwambie kitu ni fake saa ngapi? So ni kitu iko ndani yangu, sifurahii.
Yes.
Juu naona mtoto wangu anaweza toka hapa aende ng'ambo ama tujipate tuko nchi fulani. Ile unatendea mwenzako, chunga wasikuje, isije kwako, isikurudie. You will get it in interest. Yeah.
Sana sana ni kwa sababu mnajua Wakongo wanasaidiwa mahali hiyo ati wako na pesa sana.
Na wako na pesa.
Ndio wametuma manyumba imepanda, biashara zimepanda.
Shule.
Eh? Ama ndio sababu hao vijana wanaanza kuchapa Wakongo sana. Ni hiyo shida.
Okay, wakiangalia, unajua maybe watu wengi kama hao wakora wengi, hata na sisi wanatupora, lakini inakuanga chain ya kutoka maybe hapa mpaka kwa polisi.
Yes.
So akikunyang'anya hata uende polisi, polisi maybe anajua ni kitu kidogo atapewa, ni hivyo, imeisha hivyo.
Yeah.
Yeah.
Oh. Okay, sasa jaribu tu explain ama tuambie watu testimony yako kwa dakika kama chache vile umeokolewa na kile unapenda kama wewe ni mwinjilisti, kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni donors, kile wewe umeokoka lini, kumeendeka aje, kama dakika chache.
Okay, mimi niliokoka nikiwa mtoto mdogo wa class 3 hapo kitu hivyo. Na tangu hiyo siku nilikuwa natamani sana juu baba yangu ametulea sana kiroho, na nilikuwa natamani kukaa kama baba yangu, anaomba sana. So nilikuwa hata nafunga, sijui nafunga nini, lakini natamani nifunge, nikuwe kama ni sister. Natamani kukaa tu ndani ya Mungu, katika njia za Mungu. So vile nilikuwa na grow, nilikuwa naomba Mungu, naomba sana, na niko na Bible yangu, nasoma sana kwa ndio nikue kiroho. Na nilikuwa natamani sana kuishi ndani ya Mungu sana, kama ni kunena na lugha, kama ni kuomba, hizo zote.
Katika maisha yangu nimemuona Mungu. Nikitembea, nikinena, nikiongea, nikifanya vitu zangu namuona Mungu. So naambia wenzangu, kwa Mungu kuna matunda. Si bure. Akikuita ako na sababu. Na ukimkataa, njia zako zote unapotembea, atakuwa akienenda na wewe. Ukienda hata kama ni usherati, ako pamoja na wewe. Njia zote anakuona. Anasema hata ukiingia in the valley anakuona. Hata ukiingia ukijificha wapi anakuona. So hiyo ndio inanitia nguvu kwa sababu siwezi jificha. Hata nikijenga nyumba yangu anasema atanitoa huko juu ako pamoja nami. Yeah.
Asante sana. Ni nini mbaya umeona kwa maisha yako ambayo ukisikia nasikia vibaya kwa maisha yako ya wakati umeokolewa?
Okay, binadamu ni binadamu. Lazima tukosee. Maybe ukifikiria, ukiona, unatamani. Nikifika mahali nakosea, naonaga nimekosea Mungu. So hiyo ndio kitu inaweza fanya niwe na huzuni kwa moyo wangu. Yeah.
Okay. Unajua pasta wangapi kwa Wakongo ambao wanakusaidia kiroho? Huyu pasta nampenda ama waimbaji au wale unajua?
Okay, naweza shindwa kutaja kwa majina, lakini kwa mama fulani na si wengi najua kwa majina, kwa majina.
Mabishop na maapostles unajua sana?
Okay, niseme like Pastor Reverend Benjamin huwa ananifurahisha wakati anasimama anaimba nyimbo za kilugha za kutubu sawa wakati wa Holy Communion.
Yes.
Nyimbo zenye anaongoza za kutubu ananifurahishanga. Apostle Hezekiah ananifurahishanga wakati anasimama kuhubiri. Okay, waimbaji siwajui kwa majina, lakini unanifurahishanga wewe wakati unaongoza nyimbo kwa lugha ya na Kilugha pia nafurahianga. Na ule kijana anaongozanga hapa kwa mnaita
Bon, mutura.
hiyo group, hiyo youth au wana youth. Yeah. Hao.
Aha. Imba kawimbo kamoja ka Kikongo basi tu.
Nkora byinshi bimbuza gukora ubushake bwawe Mana, ubushake bwawe. Ngambirira buri munsi gukora ibyiza, ariko ibyo ngambiriye aba ari ibyo mbura. Mu buzima bwanjye niyemeje yuko nzagukorera Mana, ngeze kugufa. Mu minsi isigaje yo kubaho kwanjye, ushoboze kugukunda nkiranukire. Umwanzi wanjye ahora atera.
Naona umeshika kabisa, naona kabisa umeshikia Kikongo kabisa. Unapenda hiyo wimbo sana?
Naipenda.
Hata unaijua?
Si yote.
Lakini kwa vile ina translatiwa haujui. Ama
Okay, ni mingi, so nikiambiwa hii inasahaulika.
Yes.
Hii inasahaulika. Yeah.
Oh. Okay, karibu sana kwa Wakongo.
Lakini wanajua.
Karibu sana, tunashukuru sana kwa mwito huyu. Sasa tukimalizia, ni nini unaweza kuambia Wakongo ambao mumewakaribisha kwa nchi hii? Wako na machallenge mengi kama hiyo umesema ati Wakongo wanalipiwa manyumba na UN Na hiyo ni uongo haki, lakini na mambo ingine vile unaona ni nini unaweza kuambia, hata kama unawapenda lakini wako na challenge, hata kama kwa kuokoka kuna ile wanaweza kufanya, give them advice.
Mungu ndiye anajua. Okay, nitawaambia wajitie nguvu. Hii ni kama mtihani, au ukiambiwa umeiba na haujaiba, hata ujitetee, Mungu tu ndiye anajua. Hiyo challenge unapitia, hata ukiambiwa uko na pesa, unalipiwa nyumba, na wewe mwenyewe unajua haulipiwi, that is an exam. Na ukikimbia au ndio upite to another level, lazima ufanye exam. So jitie nguvu, fanya hii mtihani, tunaenda mbele na Mungu. Yeah.
Asante sana, tunakushukuru sana kwa kuwa umetukaribisha hata ukatupokelea kwa maongezi haya, tunasema asante sana. Next hata tutakuita, wewe ni mwenyeji, wewe ni citizen wa hapa. Tunajua na Mungu azidi kukuinua sana kwa familia yako, hata na watoto, kila kitu, hata biashara zako. Tunasema asante sana. Tunawashukuru na wale ambao marafiki zetu wa METHOS TV ambao wanatutazama, tunasema asante sana tena, karibu. Na tunaomba mtusupport kwa views, subscribe, like na share ili muendelee kufuatilia maongezi yetu. Asante sana, mubarikiwe.